Naitwa Anton Zozimus Sangeda. Mimi ni profesa mshiriki wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, lakini pia ni naibu rasi wa ndaki ya kilimo. Nizungumzie kidogo nafasi ya ndaki lakini pia chuo kwa ujumla kwenye kilimo ikolojia ambacho leo wadau wa kilimo ikolojia nchini wamekutanika hapa katika chuo chetu ili kuweza kuwa na mijadala. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na hasa kupitia ndaki hii ya kilimo kimejikita kwenye kuboresha mitaala na hasa kuandaa mitaala mipya ambayo inalenga kuongeza uelewa wa vijana wa Kitanzania kwenye eneo hili la kilimo ikolojia. Kwa hiyo kwa sasa tumeshaandaa mitaala katika ngazi kubwa mbili. Kuna ngazi ya shahada za uzamivu pamoja na shahada za uzamili. Shahada ya uzamivu tumesha kuwa na mtaala unaitwa PhD in Agroecology ambao huu tayari ulishaanza kufanya kazi kwa muda wa takriban kama miaka minne mitano hivi. Unadahili wanafunzi na unafundisha kilimo ikolojia kwa wanafunzi wetu hapa SUA, na umekuwa ukipokea wanafunzi kutoka ndani ya nchi, lakini pia tumekuwa tukipata maombi kutoka kwa wanafunzi kutoka nje ya nchi hii. Na kwa sasa chuo chetu cha Sokoine cha Kilimo pia kinaendelea na mchakato wa kukamilisha shahada ya uzamili sasa katika eneo hili la kilimo ikolojia, na seneti yetu ya SUA ilishapitisha hiyo mitaala na sasa hivi iko kwenye ngazi za TCU ili iweze kukamilishwa na kuidhinishwa, na hatua hiyo ikikamilika, manake tutaanza kudahili wanafunzi wa shahada ya uzamili katika eneo hili. Kwa hiyo kimsingi sisi kama ndaki lakini kama chuo tumekuwa na mchango huo kuandaa mitaala ili vijana wa Kitanzania na vijana wengine wote duniani waweze kujenga uelewa kwenye eneo hili la kilimo. Ni eneo muhimu namna ya kuzalisha kwa mbinu ambazo ni za asili na za kiikolojia. Walaji waweze kupata chakula ambacho ni salama kabisa na kiwepo pia cha kutosha ili kiweze kusaidia. Bila shaka mnafahamu kwamba kumekuwa na milipuko ya magonjwa mengi ambayo sio ya kuambukiza siku hizi, na mengi yanatokana wakati mwingine na ulaji ambao hauko sawasawa ama kula vyakula ambavyo labda vimekuwa na kemikali nyingi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kilimo ikolojia kimekuja kama mkombozi kwenye eneo hilo. Lakini pili, nizungumzie kwamba mchango wetu pia katika eneo la kilimo ikolojia kama chuo kikuu ni eneo la utafiti. Kuna mambo ambayo ni mageni, kuna mbinu mbalimbali za kilimo ambazo lazima zifanyiwe kwanza utafiti. Kuna aina za vyakula ambavyo lazima zifanyiwe utafiti. Kuna mbinu za kuboresha udongo, kurutubisha udongo kwa njia za asili, lazima kuwe na utafiti ambao ni muhimu ufanyike ili wakulima wapate majibu hayo wanapokuwa wako kwenye kilimo hiki, basi wazingatie yale mambo ya msingi ambayo yamekuja kama majibu ya utafiti. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, eneo letu muhimu pia ni hilo la kufanya utafiti ili tutoe majibu ambayo yatakwenda kwa wadau wote, wakulima, walaji, watu ambao labda wana process. Tunapokuwa na majibu ambayo yamethibitishwa ya kiutafiti, huwa pia ni jukumu letu kuwaeleza watunga sera hizi policy briefs. Ni muhimu sana tuwafahamishe watunga sera kwamba sisi tumegundua kitu hiki na hiki na hiki, kama ni muhimu basi kichangie kwenye utungaji wa sera zinazohusiana na eneo hili la kilimo ikolojia. Kwa hiyo kwa hapa Chuo Kikuu cha Sokoine tumeshakuwa na sera hizi mbili takriban kwa muda wote wa mradi tuliokuwa nao. Kwa hiyo inatusaidia na inawasaidia pia watunga sera kuelewa Ni mambo gani sasa yameendelea kwenye utafiti kwenye eneo hili. Na mwisho kabisa, jukumu letu lengine, kwa sababu sisi ni wakufunzi, ni walimu, ni wa kufundisha maeneo mengine, wadau wengine nje ya wanafunzi. Kwa hiyo kwa sasa tumeandaa mitaala mifupi kwa ajili ya maafisa ugani ambao wako huku vijijini wakiwaelekeza wakulima kuhusiana na kilimo ikolojia. Kwa hiyo tuna mafunzo ya namna hiyo tutayaanzisha kwa kushirikiana na wadau wenzetu kama Wizara ya Kilimo pamoja na mashirika mengine ambayo yanaendeleza kilimo ikolojia.
Kwa jina naitwa Profesa Paulo Mbogo Kusolwa, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, idara ya mimea na vipando. Leo tuna mkutano wa ufunguzi wa awamu ya tatu ya kitovu cha kilimo ikolojia cha Tanzania ambacho kiko hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Ufunguzi wa awamu ya tatu ya mradi huu ambao unafadhiliwa na McKnight Foundation iliyoko Marekani imekuwepo hapa tangu mwaka 2006 tukifanya tafiti mbalimbali mpaka tukafikia hatua ya kufungua kitovu cha kilimo ikolojia. Majukumu maalum tunaopanga kuyafanya kwenye kilimo ikolojia, cha kwanza kabisa ni utafiti. Utafiti shirikishi nikimaanisha kwamba inachukua matatizo yako kwa wakulima, tunaweza kuyaweka kimuundo ya kuyafanyia utafiti ili kuweza kupata majibu halisi namna ya kufanya kazi zikizingatia miundombinu ya kilimo ikolojia. Ya pili tutakachokuwa tunakifanya ni uwezeshaji wa ufahamu wa kilimo ikolojia. Katika hapo tutakuwa na wanafunzi kwa digrii ya pili na digrii ya kwanza na digrii ya uzamivu. Watakuwa nafanya masomo ya kuweza kufahamu vizuri kilimo ikolojia kwa kutumia utafiti. Kazi ya tatu tutakaofanya ukiacha hii ya uwezeshaji ni kuwa na mafunzo kwa extension agent, yani wale wa mabwana shamba wa vijijini. Wengi wa kilimo wamepitia mafunzo halisi ya kilimo lakini hawajapitia kilimo ikolojia. Kwa hiyo kuna mitaala imeandaliwa, tutaifanya awamu hii ya kuweza kushirikiana na Wizara ya Kilimo na Mifugo na taasisi zingine zinazoshiriki na kilimo ikolojia kuweza kuwapatia hao maafisa ugani taratibu na mbinu za kuelimisha wananchi. Isitoshe pia kutakuwa na uelimishaji au uwezeshaji wa wananchi wenyewe kwa makundi ambayo yanatumia wadau mbalimbali kama NGOs, mashirika ya umma mbalimbali yanayofanya kilimo lakini yanaweza kuwezesha kilimo hai na kilimo ikolojia. Malengo ya tatu tulionayo ni ya usambazaji wa elimu ya kilimo ikolojia kwa umma na kwa kutumia machapisho, kwa kutumia media. Mara nyingi tutakuwa na watembelea, tunaita waandishi wa habari, tukaweza kuwa na semina nao ili kuweza kuongeza uelewa wa kilimo ikolojia katika Tanzania. Kazi ya mwisho tunayoifanya na ni kubwa zaidi ni kuongeza mtandao wa ufahamu wa kilimo ikolojia kwa kushirikisha wadau. Kwa hiyo tutakuwa na wadau wengi. Mpaka sasa hivi tunao wadau wapatao 50, 60 na 60 ambao tunashirikiana nao katika hii harakati ya kueneza kilimo ikolojia. Sasa wadau hao sio wa nchini tu, tunatarajia tuwe na wadau mpaka sasa hivi tuna wadau wengine kutoka nje, hao ambao wanatusaidia kuweza kutunisha mfuko wa kuweza kufanya shughuli hizi. Tuna wadau wa kutoka Swiss Aid, tuna wadau wa kutoka Danida, tuna wadau wa kutoka Norway, Na wadau wengine wanaotoka Ufaransa tutafanya nao kazi hizo kwa namna mbalimbali. Yote hii ni kujaribu kukuza hii habu ili habu iweze inapokea maendeleo yote ya tafiti na ya uenezaji wa kilimo ikolojia. Kilimo ikolojia inasemekana, tutafanya utafiti zaidi, lakini inaonekana ni njia nzuri itakayoweza kusaidia wananchi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mfano, tutapunguza upungufu wa mvua ambao uko wazi kabisa. Sasa hivi mvua zinakuwa ni chache. Kwa hiyo shughuli za uzalishaji wa mazao nazo zinakuwa zimeshuka. Sasa zinapokuwa zimeshuka, tunahitaji mbinu isiyotumia nini hivi pembejeo ya hali ya juu ambayo inabadilika, inaweza kuathiri wadudu ardhini. Kwa hiyo kilimo ikolojia itaweza kumsaidia kila mmoja kupata angalau chakula kinachomtosha na kuweza kumudu kwa kutumia mbinu hizo za kupambana kulima labda mbegu zinazo komaa mapema kabla mvua hazijakatika na kutumia pembejeo halisia ambazo hazitazuru nani hiyo viumbe hai kwenye udongo. Kwa hiyo nakuta kwa sababu ni kuna ukame, viumbe hai vitaathirika tukianza kuweka kemikali kama za mbolea, inaweza kuaccelerate wao wakashindwa kuishi vizuri kwa sababu ya ukame. Lakini tukitumia hii nani ya asilia kama samadi, inatunza unyevu na ukame unakuwa hauathiri sana mimea pamoja na viumbe kwenye ardhi.
Kwa majina naitwa Janet Maro, nafanya kazi katika shirika la Kilimo Endelevu Tanzania SAT. Mimi ni mkurugenzi, na shirika la Kilimo Endelevu Tanzania tumejikita kwenye kuhakikisha kwamba tunatoa elimu sahihi kuhusu kilimo ikolojia na kilimo hai, lakini pia tunawezesha wakulima kuweza kufanya kilimo hiki ambacho ni salama na rafiki wa mazingira, kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zina ubora na zenye kukubalika sokoni. Sasa baada ya bidhaa hizi kuwa zimezalishwa, tunahamasisha walaji kuweza kutambua kwanza umuhimu wa kula bidhaa ambazo ni safi na salama, ambazo hazina kemikali wala masalia yoyote ya pembejeo ambazo ni hatarishi. Lakini pia walaji kuweza kuona ya kwamba ukitumia bidhaa ambayo ni safi na salama ya kilimo hai, utakuwa unapunguza gharama za afya yako, kwa sababu unakuwa na afya bora, lakini pia bidhaa hizi zinakuwa na virutubisho vyote muhimu ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye mazao, na hivyo basi inasaidia pia kama tibalishe au kama tibalishe. Na kwa upande wa wazalishaji, swala la bei na masoko rasmi ya bidhaa za kilimo ikolojia au bidhaa za kilimo hai bado ni changamoto, kwa sababu bado nchi yetu haina ule utambuzi ya kwamba hizi bidhaa ni za aina hii, kwa hiyo zikae kwenye sehemu ya soko sehemu hii, au bidhaa za kawaida zikae sehemu yake. Kwa bado walaji hawana uwezo wa kuweza kutambua sana hizi bidhaa, na utambulisho pekee ambao unaweza kuwepo ni labda ile bidhaa ambayo imethibitishwa na kupewa cheti au nembo ya kwamba ni bidhaa ambayo imekidhi viwango vya ubora vya kilimo hai, au kingine ukute bidhaa hizo zipo kwenye maduka rasmi ya bidhaa za kilimo hai. Kwa mfano hapa Morogoro kuna maduka mawili rasmi ambayo yanauza bidhaa ambazo ni za kilimo hai tu na kilimo ikolojia. Moja liko hapo katika soko kubwa la Kingalu na jingine liko pale Kilakala. Pia katika nchi sasa hivi tuna maduka takriban 7 ambayo yanauza bidhaa hizi. Mawili yako Dar es Salaam, moja liko Arusha, jingine lipo Njombe, na tunatarajia kufungua jingine hapo katika mkoa wa Dodoma, ambapo pia tumeona kuna umuhimu wa bidhaa za kilimo hai, lakini pia wakulima kule wanafanya uzalishaji mzuri na kwa mafanikio makubwa. Na hii inasaidia katika kuweza kukuza kilimo hai, wakulima kuweza kuhamasika kufanya uzalishaji kwa sababu wana uhakika wa masoko, lakini pia walaji kuweza kupata bidhaa ambazo ni safi na salama kwa afya zao, na huku wote tukichangia katika kuhifadhi mazingira yetu na kuhakikisha kwamba mazingira yetu nayo ni safi na salama na hatuna uharibifu ambao unafanyika kwa sababu tunafanya kilimo ambacho kinayajali.
Kwa majina naitwa Daudi Jacob Tesha, natokea wilaya ya Mvomero, kijiji cha Ndole, katika shirika la DDSDO Devotion and Dedicated Community Development Organization. Ni mkulima, ninaelima kilimo cha ikolojia, cha agroekolojia, na ni kilimo ambacho ni kizuri, kinaleta tija katikati yetu sisi kama wakulima na kinaweza kutufaa kwa kutumia mbegu zetu za asili ambazo tuko nazo katikati ya jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Hii kilimo ikolojia ni kilimo kizuri sana, lakini changamoto inayotokea mpaka wakulima wengi wanakuwa hawatumii kilimo ikolojia. Wengine ni zana zile za kusema kwamba ni kilimo ikolojia kipato changu kinakuwa ni kidogo, lakini ni kitu ambacho si kweli. Ukilima kilimo ikolojia kipato chako kinakuwa ni kikubwa na unaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, hasa kwa kulima mazao ambayo yanastahimili ukame na ukitumia mbegu za asili ambazo ni zile za asili za kizamani, hata kama itokee mabadiliko ya tabia ya nchi, mazao yako yataweza kustahimili ukame, tofauti na mbegu za sasa hivi ambazo zinauzwa kwenye pembejeo za muda mfupi. Ikitokea tu mabadiliko ya hali ya hewa ni ngumu sana kupata kuvuna chakula, lakini ukitumia kilimo ekolojia mbegu za asili, basi utaweza kuvuna kwa kwanza kwa uhakika, unakuwa na uhakika na kilimo chako, lakini kilimo ambacho kinatumia mbinu za kiasili, madawa ya kiasili, mbolea za kiasili, lakini vitu vyote natumia za kiasili. Kwa hiyo hata ukiweza kuvuna mkulima, ulaji wake pia hauwezi kuasili kuleta magonjwa kwako wewe mkulima. Kwa hiyo ni kitu ambacho wakulima tunapaswa kuhamasika kulima kilimo ekolojia, kwa sababu ni kilimo kizuri na kinakuwezesha wewe kulima mazao yako kwa uhakika, kwa sababu yanaweza kustahimili ukame.